Kuelekea Oktoba 8, 2022, klabu ya Yanga itakuwa na mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza ya klabu Bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal kutokea pale Sudan. Mengi yamezungumzwa, lakini kubwa sio wao wa Yanga mpya, sio mpya, msomi kutokea Zambia ambaye ameshawahi kufanya kazi katika vilabu vya TP Mazembe pamoja na Power Dynamos ya Zambia amezungumza leo na waandishi wa habari Andrew Mtine na kuzungumza maandalizi yao, lakini kubwa ni kwamba Yanga mwaka huu hawajajiandaa kushiriki tena, bali ni kushindana. Hivyo wana mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba msimu huu waendelea kufanya vizuri. Ndio maana usajili wao umejikita zaidi kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchuano wa kimataifa. Huyu hapa ni Andrew Mtine akizungumzia zaidi kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo.
Has big aspirations for the season 2023, 2022, 2023. There are two things. We have the league to play, would like to win the league again. And in that vein, we have a match against Ruvu on Monday. We would also like to do better than we've ever done in the CAF Champions League. And as you all know, on the 8th, we play the first leg against Al Hilal. We appeal to all our fans to support the team, to come out in numbers for all our matches, and to remember that they are the 12th player when we play. Their support is very important for the team. It is very important for the morale of the team to motivate the players. So our appeal is that the fans should come in numbers into the stadium. It makes a big difference. Inshallah, we will complete or do well in the first leg to make the second leg a formality. But we can't do it without the support of the fans. So we appeal to the fans to come and support the team, and for all of you to support the team, be you Yanga or Tanzanian, because this Yanga represents Tanzania. In the same breath, I would like to wish all the teams participating in CAF matches, as in the Champions League and Simba and the Confederation Cup Azam, I'd like to wish them all the very best of luck. Thank you.
Shukrani sana CEO. Kubwa ambalo CEO ameligusia, tuna mchezo wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 3. Ni mchezo muhimu kwa sababu sisi malengo yetu sio kutetea tu ubingwa, ni kupiga hizi unbeaten mara 3 mfululizo. Tunataka tucheze misimu mitatu bila kupoteza mchezo wowote wa ligi. Sasa hivi tuna michezo 41 ya ligi na hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo kama Young Africans, timu ambayo inatakiwa itengeneze rekodi, tunatakiwa tuendeleze rekodi hiyo kwa kuhakikisha tunashinda vizuri dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini baada ya hapo tuna mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na huu mchezo tutacheza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Ombi kubwa ambalo CEO Mr. Andrew amelitoa ni kuhitaji support ya mashabiki wa Young Africans. Ni mchezo mkubwa, mchezo mgumu, lakini tunatakiwa tuimalize hii shughuli Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji hamasa, tunahitaji amsha ya mashabiki wetu wa Young Africans kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Capacity ile ya watu 60,000, Young Africans tumeshafanya zaidi ya mara 3, 4, 5 kuujaza pale. Sasa hii ni jambo letu na ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii Oktoba 8 ambayo kama kumbukumbu zangu ziko sawa itakuwa ni sikukuu ya Maulid. Kwa hiyo tusingependa kuona shabiki wa Young Africans akibaki nyumbani. Tunahitaji tuje uwanjani na tuje kuishangilia timu yetu. Namna gani tutashangilia? Kuanzia baada ya press hii nafikiri tutaanza kutoa maelekezo kwa wanachama na mashabiki wetu jinsi gani tutakwenda kuishangilia timu yetu. Tutakuwa na kitu cha tofauti kidogo, kitu ambacho hamjawahi kukishuhudia kikifanyika Tanzania. Sisi Young Africans tutakifanya kwa mara ya kwanza na tutahakikisha kinatusupport kuhakikisha Tunamtoa Al Hilal.